Leo na siku ya leo. Tunaomba mikono yako juu, tuombe neno.
I pray. Want you to pray for the word.
Fungua kinywa chako na kuombe neno katika jina la Yesu Kristo.
Let's open your mouth. Pray for the word.
Tunavunja. Tunaomba mikono yako juu, tuombe neno.
I pray. Want you to pray for the word.
Fungua kinywa chako na kuombe neno katika jina la Yesu Kristo.
Let's open your mouth. Pray for the word.
Tunavunja kila hewa zote za ubaya katika jina la Yesu Kristo.
The prayer.
Tunahitaji tukaribie kwa muda wote tutakuwa hapa, Mungu tushiriki.
Lord, we pray time
Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi kwa muda wote ambao tutazungumza neno lako.
Holy Spirit with us. The time we shall speak your presence be let your love be manifest.
Uwepo wako uonekane, pendo lako lionekane, tukuone wewe Mungu mzima unaonekana kwa siku ya leo.
We may see you, Lord, be seen in this day.
Asante Bwana, maana utawabariki wana wako na neno litapata nafasi kwa ajili ya wana wako.
Thank you, Lord. Because you bless your children and the word has get for your children.
Uhimidiwe Bwana, upewe sifa katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
We glorify you. In Jesus' name we pray.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Sema amen. Tunakaa chini.
Let's have our seat.
Tunashukuru Mungu maana Mungu yuko mwema.
We thank God because He's good.
Ninafurahi tena kuwaona pepe kwa utukufu wa Bwana.
Happy to see you again. Let's lift your
Nilikuwa ninawamisi sana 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 sana.
I have missed you so much.
Kwa kweli Mungu awabariki.
Truly, may the Lord bless you.
Ninashukuru kwa maombi yenu ambao mmeniombea.
I want to thank God for your prayers. You pray for me.
Niliwapromise kama nitakuwa hapa mwezi wa 4, si vile?
I promise that I'll be here in the month of April.
Nimekuja mwezi wa 4, si kusema lazima utimize kile ambacho ulisema.
I've come in the month of April. When you say you have to fulfill what you say.
Na ninashukuru Mungu maana shetani amepiganisha hii safari yangu,
And I thank God because the devil was against this journey, but God is good.
lakini Mungu ni mwema. Sababu kitu ya kwanza nitakwambia kenye shetani amepiganisha,
I want to tell you something that the devil was against.
kunipa visa kwanza ilikuwa ni shida.
To get a visa, it was a problem for me to come.
Walinicomplicate kule sana juu ya visa, lakini kwa dakika ya mwisho Mungu akasaidia nikapata visa.
They complicated a lot of things concerning my visa. But the last minute, God came in and I got a visa.
Jambo la pili, nikapoteza hela,
Second thing, my money got lost.
lakini Mungu akasaidia, Mungu akaonekana tu.
And God helped. God was seen.
Na jambo la tatu, walikuwa kabisa wananikatalia kwa kusema nikuje wachungaji.
The third thing, they were against me for saying to come as a pastor, as a preacher.
Niliwaambia kama kule tuna kanisa 5 na wachungaji walikuwa pamoja,
I told you we have a church in Belgium, 5 of them. And the pastors came together.
na wamoja walikubali, wengine wakasema hapana, lakini kwa dakika ya mwisho wote wakakubali.
So some had allowed me to come and some had rejected. But the last minute, all of them accepted.
Tupige basi makofi na vigelegele.
Clap for Jesus.
Jambo la nne nafikiri, nilikuja juu nilipitia Uganda.
The last thing I think, I came through Uganda.
Ninafika Uganda,
Immediately I arrived in Uganda,
bagi yangu inabaki,
my bag was left.
ikabakia Ethiopia.
Immediately I arrived in Uganda, I remember that my bag was left in Ethiopia.
Imagine mimi nakuja na bagi yangu inabaki kule Ethiopia.
I was in Uganda and my bag had left in, I forgot it in Ethiopia.
Na ikakuwa shida, nikabaki na nguo tu, nafikiri moja,
So it was bad because I just remained with one cloth.
na nilikuwa naenda kuhubiri kesho, nitahubiri.
And I was planning to preach the following day.
Ndio nilihubiri pale Uganda, kanisa letu, tunakuwa na kanisa hapo Uganda,
Because I preached in Uganda because we have our church there.
sio kanisa, ni makanisa tuseme.
It's not a church, there are many churches there.
Na nilihubiri wiki moja pale.
So I preached there for 1 week.
Imagine nataka kuhubiri kesho, lakini vazi zangu zote zimebaki.
Imagine I want to preach tomorrow, but I don't have a cloth.
Lakini nimeshukuru Mungu, baada ya siku 2
But I thank God after 2 days, my bag arrived.
bagi yangu ikakuja. Pige makofi na vigelegele kwa Mungu.
Let's clap for Jesus.
Na ninashukuru Mungu sana.
I want to thank God so much.
Hiyo ndio ilikuwa vita ambayo shetani amepiganisha kusema nifike hapa.
That was the battle that the devil was against me coming here.
Lakini nashukuru Mungu maana shetani ameshindwa.
But I thank God. The devil was defeated.
Leo niko wapi?
Today I'm where?
Eldoret.
I'm in Eldoret.
Sema amena.
Say amen.
Na nimetoa salamu zangu, wamewasalimu sana.
And I want to give my greetings. They have greeted you a lot.
Belgiji wote walisema ni wasalimu.
Belgium have greeted you a lot.
Sema amena.
Say amen.
Na Uganda nimepita heko, nao wamesema ni wasalimu.
Uganda also, I passed there. They have also passed their greetings.
Unapokea hiyo salamu?
You receive those greetings?
Basi Mungu awabariki. Sitasahau salamu ya mtu mwenye mnajua ambaye anaitwa mke wangu.
I will not forget the greeting of somebody you know.
Who is his wife?
Si mnamfahamia?
You know her?
Anaitwa nani?
How is she called?
Mapendo Sadiki.
Ah, ule anakumbuka ule.
That one remembers her.
Lakini nyinyi mmesahau.
Some of us
Anaitwa kwa jina la Mapendo.
She's called Mapendo.
Ameniambia ni wasalimu.
She will send her greetings.
Mnapokea hiyo salamu?
You receive the greeting?
Basi Mungu awabariki.
So God bless you.
Kwa machache ni ile. Tutaenda haraka haraka.
We will just go quickly.
Ninashukuru Mungu sana kwa watoto.
I want to thank God for the kids.
Zaidi ninataka niwaambie wazazi wenye wako hapa.
Above all, I want to tell the parents who are here, the servants of God who are here, that let us be praying for our children.
Watumishi wenye wako hapa. Tuwe tunaombea watoto sana. Sababu unajua, ninataka nikwambie kitu kenye hujui.
Because you know, I want to tell you something you don't know.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mchawi
There's somebody who was a witch, then he got saved, and then he was testifying.
akaokoka, akakuwa anashuhudia, akatuambia kuna watu wawili ambao wanakamata sana, wanatumikisha sana.
He said there are two people, they captured them a lot.
Mtu wa kwanza ni mtoto, wanatumikisha watoto sana, kwa sababu wanajua kama watoto wengi watoto wanakuwaka hawana nini, hawako sensible,
The first person they captured, their children. They use children a lot because they know children are still young and their knowledge is still young.
hawako kabisa, kichwa yao haiko sawa, sio akili sawa.
They can't reason very well.
Na ndio maana wanawayuzi sana, wanawatumikisha sana watoto.
And that's why they use our children a lot.
Na ukikutana wachawi wengi
And when you meet a lot of witches,
wanatumikisha zaidi watoto.
they use children a lot.
Unaweza kuwa na mtoto mnyumba, wewe unafikiri mtoto mwenye yuko mzima, kumbe wako wanamtumikisha.
You can have a kid in the house. You think the child is alive. They are using the child.
Tunafuatana?
Are we getting it?
Ndio maana nataka niwaambie wazazi wenye mko hapa, tuwe tunaombea watoto sana,
That's why I want to tell the parents who are here, let us continue to pray for our children so that God may protect them, that God may guide them.
ili Mungu awalinde, Mungu awachunge. Tuko pamoja?
Are we together?
Watu wawili, mtu wa pili mwenye shetani anatumikisha
The second person that the devil uses and he loves so much is a woman.
na anapenda sana mwanamke. Tuko pamoja?
Are we together?
Wachawi wanapenda wale watu sana, na ukichunguza sana sana sana,
Witches love those two categories of people. And if you look carefully,
watu wanatumikishwa sana na wachawi
people who are being used by the witches, there are only two people, the child and a woman.
ni watu wawili, mtoto na mwanamke. Hao wanawapenda sana, sababu wanawake wako attractive, wanavutia sana na wanawatumikisha kusudi wakamate watu.
They love them so much because women, they are very attractive. They are attractive and they use them so that they can also capture other people.
Na wanaume wengi wanakamatiwaka na wanawake.
And a lot of men,
Sijui kama mnanielewa.
they are because of beautiful women.
Wanaume kwa watu, mnaelewa hiyo?
Women who are men, we understand these things.
Na ndio maana unaona wanaume wengi wanakamatwa na wanawake sana.
A lot of men, they love attractive women.
Sababu gani?
Why?
Hata shetani anatumikisha hao watu sana.
Even Satan, he uses them a lot.
Nasikia mnakubaliana na mimi? Tuko pamoja?
Are we together?
Ndio maana wanawake muwe hangi sana, muwe vigilant,
That's why women, let us be alert. Let us be vigilant.
muwe kabisa wise kusudi msitumikishwe na shetani.
Let us be wise so that we are not used by the devil.
Na ndio maana Biblia inasema aseme mwanaume kaa na mwanaume na mwanamke na nini?
That's what the Bible says. Let the man say, the Bible says, let a man live with a woman with knowledge or wisdom.
Nafikiri ile mnaijua wanaume.
That's what you know, man.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
So we thank God.
Leo tuko tunaenda kujifunza topic yenyewe mnaijua na kuimaliza.
We are going to learn on the topic that you all understand. We didn't finish last time.
Tulianza lakini tulianza mwanzo tu tukaiachia pale.
We just introduced and left it somewhere.
Ni topic ambayo Mungu ametupatia katika hii mwaka.
It is a topic that God has given us this year.
Na ninashukuru Mungu maana hii topic nimeianzia hapa Kenya nafikiri.
And I want to thank God because these teachings I began it in Kenya.
Na nilianzia wapi? Mombasa.
I began it in Mombasa.
Ndio kwenye Mungu alitusaidia pale, tulianza mwaka pale na mke wangu na ile topic tukaianzia pale Mombasa.
That is where God helped us together with my wife to begin those teachings.
Na nikakuja hapa kwa kuizungumza kidogo.
And I came here, I continued with it shortly.
Na hii topic ni topic ndefu sana.
And this topic is too wide.
Sijui kama tunaweza kuimalizia hapa kwa hii masiku yenye tuko hapa, lakini kwa neema ya Bwana tutakuwa tunazungumza kidogo kidogo, sawa?
I don't know if I'll be able to finish this topic for the time I'll be here, but God will help us to.
Sema amen. Topic ya tunaikumbuka inasema nini?
Who can remember the topic that the man of God introduced while he was here?
Inasema nini? Where are you?
Uko wapi?
Uko wapi?
Where are You?
Mwaka jana tulikuwa na topic inasema nini?
Last year we had a topic that said,
Redeem the time.
kukomboa wakati.
Na hii mwaka Mungu akatupatia topic inasema uko wapi?
And this year God gave us a message, where are you?
Unaweza kuuliza mwenzako, where are you?
You can ask your neighbor, uko wapi?
Sema amen.
Say amen.
Uko wapi ni kitu cha lazima sana.
Where are you is an important thing.
Na tulizungumza kama uko wapi ni kusema mtu haipo.
And we said asking, where are you means somebody is not there.
Mtu aonekane.
Somebody is missing.
Wakati mtu aonekane, lazima hii question itakuja itakuuliza where are you?
When somebody is in absentia, it is a must this question will appear. Uko wapi?
Sawa? Na tukasema sio kuwa mkanisa ndio kuonekana.
Okay? And we say not only being in the church is when we can say we are seen.
Sio kuwa present ndio kuonekana.
It's not just being physically seen, it's present.
Unaweza kuwa present hapa lakini mind yako hauko hapa.
You can be present here, but in your mind you are not here.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa sababu Mungu anatumika, where are you inatumika na vitu vitatu.
Because uko wapi, it is used in three ways.
Inatumika na roho,
It is used by the spirit, the body,
mwili na nini? Na nafsi.
and the soul.
Ni vitu vitatu.
Three things.
Sema amena.
Say amen.
Unaweza kuwa uko hapa kimwili,
You can be here in the body, but in the spirit you are not here.
lakini kiroho hauko hapa. Unaweza kuwa hauko hapa kimwili na kiroho hauko.
You cannot be here in the body, but even in the spirit you are nowhere.
Sasa sio kuingia mkanisa.
So not only coming in the church,
Nani atuangalilie sana watoto kule?
somebody should take care of our children there.
Wewe wazi ya watoto kabisa kusudi. Tunataka musikie vizuri, tutazungumza kwa machache haraka haraka kusudi tu tumalize juu ya muda.
I want you to be attentive to listen because we are taking a shortest time and we should finish.
Tukomboe muda. Sawa? Tunasema hivi, unaweza kuwa kanisani kimwili, lakini kiakili hauko.
We are saying this. You can be in the church, in the body, but in the mind you are absent.
Uko hapo unasema amena, amena, lakini hapa hauko hapa, uko nyumbani, uko Mombasa, uko nawaza mke wako,
You are here, amen, amen. But in your mind, you are absent. You are at home. You are in Mombasa. You are just thinking about your wife.
uko nawaza boyfriend,
You are thinking about your boyfriend, your girlfriend.
girlfriend. Sasa wanasema sema amena, amen.
When we say, say amen, hey,
Niko mkanisa, lakini akili yako
it's when you remember I'm in the church, but your mind is not here in the church.
hakuna kitu chenye shetani anapiganisha sana
So there's that nothing that the devil fights so much that working on your mind here.
hapa. Fanya hapa. Ndio maana nakuambia kuwa attention sana hapa.
That's why I'm telling you, uwe makinifu sana.
Kama hauko attention hapa, utapoteza kila kitu.
Kama hauko makinifu hapa, you will lose everything.
Tuko pamoja?
Are we together?
Hata shule mwe watoto mwenyewe mko mnasoma,
Even you children that are going to school, if you are not alert, kama hauko makinifu hapa, you will lose.
kama hauko hauna attention sana, utapoteza. Tuko pamoja?
Are we together?
Mwalimu atakuwa yuko anafundisha, wewe uko pale, lakini hapa hauko.
The teacher will be teaching, you're there, but in your mind, you are not there.
Lakini leo anakuuliza where are you?
But today, he's asking you, uko wapi?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi dada yangu?
Where are you, my sister?
Mungu yuko nakuuliza uko wapi?
God is asking you, where are you?
Kwa sababu watu wengi wako mu distraction, wako mu distraction.
Because many people,
Sijui kama wanaita nini?
they are in a confused state.
Distraction maana yake ni mtu mwenyewe ana distract, nafikiri ni mtu mwenyewe ana iko mu kuchanganyikiwa, sijui confusion na wala kuchanganyikiwa, sijui ni naita ku distraction ni kuangamia.
Kuangamia.
Distraction ni angamia.
Mawazo iko mbali.
Distracting.
Ni mtu mwenye iko mu vitu vya moyo vyenye unamuona kama haiko mu focus, haiko mu lengo, ndio nafikiri
That word is distraction. You are distracted with so many things.
ndio hiyo.
You are not careful, you are not alert.
Maana ni mtu mwenye iko tu haiko serious, haiko nini, iko tu mu dunia, hajui kwenye iko naenda, hajui kwenye iko na kwenye iko nafanya, dunia inapoteza.
So many things are disturbing you. You are not serious, you are just there. So many things are confusing you. You don't know what you are doing.
Ndio mtu mwenye iko mu distraction.
The world is against you.
Naisema Kiswahili sijui wanaita nini.
Those are the things we are talking. Things that are distracting you.
Sema amena. Sasa nakwenda kukwambia watu wengi sana wako mwa ile hali.
I want to tell you, many people, they are in that confused state.
Sasa Mungu anawauliza wako wapi?
That's why God is asking, where are they?
Uko wapi?
Where are you?
Kanisani uko wapi?
The church, where are you?
Maana Mungu anahitaji watu hapa kanisani.
Because God is people.
Mungu anahitaji wa vijana ambao watahubiri Sema amen.
Say amen.
Mungu hatumiki na watu.
God does not use people.
Hatumiki na watu.
God does not work with people.
Anatumika na mtu.
He uses a person. He works with a person.
Sijui kama tuko pamoja.
Are we together? God does not need a crowd.
Hapana.
God does not need a crowd to work.
Mungu anatumika na mtu.
God only needs one person for him to work.
Na ule mtu ni nani? Ni nani?
And that person is who?
Ni nani?
That person is who?
Sema mimi.
See, I.
Sema amen. Usijidharau.
Don't look down upon yourself.
Mungu anakuona.
God is seeing you.
Mungu anakujua.
God knows you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anataka kutumika na wewe.
God wants to use you.
Maana Mungu ni spirit.
Because God is a spirit.
Anataka kutumika na wewe juu usaidie wanani?
He wants to use you so that you may help the world.
Usaidie dunia. Usaidie wazazi wako.
That you may help your parents.
Usaidie mama yako.
That you may help your mother.
Usaidie kaka yako.
That you may help your brother.
Usaidie mtoto wako.
That you may help your child.
Usaidie
That you may help
watu wa Eldoret.
people of Eldoret.
Itatokea kwa nani?
Where will it come from?
Kwako wewe.
From you.
Tuko pamoja?
Are we together?
Niliwaambia kama mimi nilianza kutumika kazi ya Mungu nikaanza miaka ngapi?
I told you I began to serve God when I had reached how many years?
Ngapi?
How many?
12.
12 years.
Ndio nilianza kutumika kazi ya Mungu.
That's the time I began to serve God.
Na nikasaidia watu.
And I helped people.
Nikakuwa nahubiri mu areas.
And I was preaching in so many areas.
Niko napaza sauti.
I was preaching through me, through my voice,
Kupitia mimi, kupitia sauti yangu, watu waliokoka.
people got saved.
Na wewe utaokoa watu.
And you will save people.
Usijidharau.
Don't look down upon yourself.
Uangalie sura.
God does not just at the face.
Mungu angalie pesa.
God doesn't look at finance, money.
Mungu angalie miaka.
God does not look at the years.
Mungu anaangalia roho yako.
God looks at your heart.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Nafikiri tulisema neno ambalo tulisoma wapi?
Where did we read?
Katika Mwanzo, si vile? Aha, huyu mama mumpigie basi makofi na vigelegele kwa utukufu.
Genesis. Clap for this mama. Genesis chapter 3 and verse.
Ile ndio ilikuwa reference yetu ya verse yetu ya reference yenye tulijifunza juu.
That was our reference chapter.
Sema amen. Wakati Adamu alikula tunda,
When Adam ate the fruit, when he ate the fruit and he ran,
alipokula tunda akakimbia, akajikuta iko uchi, akakimbia.
found himself naked, and he hid.
Sauti ya Mungu ikatoka juu
And the voice of God came from heaven.
ikamuuliza Adam, where are you?
And he asked Adam, "Uko wapi?"
Ndio reference yetu ya topic ya sawa.
That is our reference book. Together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Kama tuko pamoja, tupepee kwa utukufu wa Bwana.
If we are together, let us speak.
Niko napenda twende pamoja kusudi mimi niko mwalimu, napenda twende pamoja tufatane vizuri, sawa?
I want us to go together because I'm a teacher. I want us to flow together.
Sema amena. Na tukasema katika kukimbia uso wa Bwana, Adamu na Eva,
And we said Adam and Eva hid themselves before God.
tukasema wakapoteza mambo mangapi?
And we said they lost three things.
Walipoteza mambo saba. Tutaenda haraka haraka,
Oh, they lost seven things.
tutaenda haraka haraka tu, tulishazungumza hapa, tutarudia mbio mbio, hatutarudia tena nyuma, sawa? Tuko tunaenda mbele, sawa? Nafikiri nilisema walipoteza mambo ngapi?
We are moving forward quickly. They lost how many things?
Saba.
Seven.
Jambo la kwanza walipoteza nini?
The first thing they lost was,
Mkuwe mnakamata, msikuwe watu wa kusikia, muwe watu wa kufanya nini?
let us be quick to respond to this question.
Wa kuchukua. Itawasaidia sana, kwa sababu hii itakusaidia fasi zote kwenye utaenda na maisha yako yote.
These things are going to help you wherever you go. So be careful.
Usiwe mtu wa kuingia mkanisa na kusikia na kutoka tu, hapana.
No, don't just be a person to enter the church, hear the word and go.
Uwe mtu wa kusikia na kuitia matendo.
Be a person to hear and put it into action.
Sema amena. Tukasema wamepoteza mambo mangapi?
He said they lost how many things?
Saba. Ya kwanza tukasema wamepoteza poste yao.
Seven things.
Poste ni kusema nini Kiswahili? Poste.
Oh, the first thing, nafasi yao.
Position. Sio ile poste, nafasi yao.
Position, yes.
Wakapoteza position yao.
The first thing they lost was their position.
Ya pili wakapoteza vision.
The second thing they lost was vision.
Ya tatu wakapoteza power wala authority.
The third thing they lost, power, nguvu, mamlaka.
Ya nne wakapoteza stability.
The fourth thing they lost was stability.
Ya tano walipoteza agenda.
The fifth wakapoteza agenda.
Ya sita wakapoteza responsibility.
The sixth they lost majukumu yao.
Ya tano, ya saba wakapoteza
Saba. The seventh thing they lost, they lost Uaminifu.
faithfulness. Faithfulness nawazia. Uaminifu. Wakapoteza mambo saba.
They lost
Ninakuambia hivi kwa sababu ndio mambo yenyewe tutajifunza. Hii ndio inaenda, hivi vitu vyote ndio vinabeba hii topic yetu. Sababu tunazungumza moja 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 moja.
I've told you those seven things because they are the backbones of our teaching.
Sawa. Sasa tunaona kama ni ndefu sana na viko vingine viko nyuma.
You see, it is a long topic and still we have others behind.
Lakini leo tutaanza na neno laitwa
But today we will talk about position, nafasi.
position. Ndio tutazungumza leo.
That is what we'll talk about today.
Nafasi. Ambia mwenzako uko nafasi gani wewe?
Ask your neighbor, which position are you?
Uko nafasi gani?
Which position are you?
Uko mwimbaji, uko muombaji, uko Mkristo, uko mwimbaji, uko nini?
Are you a singer?
Muulize kwanza mwenzako, wewe uko nani sasa?
Are you a player? Are you an usher? Are you an intercessor?
Si uulize mwenzako pale karibu, uko nani sasa mkanisa, wewe kwa maisha yako una position gani?
Just ask your neighbor who is closer to you.
Kwa sababu wewe, nataka nikwambie hivi, position ndio identity yako.
Which position? Ask your friend, which position are you? Because your position is your identity.
Ukiona hauna position, maana yake hauna identity.
If you lack position, definitely you don't have identity.
Sema tena.
Say amen.
Ni kusema position ndio inakutambulisha wewe ni nani.
I want to say position is the one that identifies you, who you are.
Kama hauna position,
If you lack position,
utapotea.
and then you will lose even your identity.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa kuna watu wenye hawana position.
So we have people who doesn't have position.
Wanaingia kanisani na kutoka.
They just enter the church and leave.
Na watu wengine wanajichanganya kwa position.
And some have position that they
Hautawajua kama wako waimbaji, kama ni waombaji, kama ni
you know, they are singers, they are intercessors.
hawajulikani, manake akisema waombaji ipo.
They are not known in their position. When we call intercessors, they are there.
Wainjilisti ipo.
Evangelists, they are there.
Wa worship team ipo.
The worship team, waimbaji wako hapo.
Nani mwingine tuseme?
How can we call preachers?
Wahubiri ipo.
They are there.
Mwambie mwenzako, haiwezi hivyo, haiwezi hivyo, haiwezi hivyo position.
Tell your friend,
Mwambie mwenzako kuwa na position.
it doesn't work like that. Tell your friend,
Sema amena.
have your position.
Nataka nikwambie hivi, position ni kama vile mchezaji.
I want to tell you this. Position is like a player.
Sikia niwaambie, kila mchezaji iko na position yake,
Listen, I want to tell you. Every player in the field has a position.
iko na namba yake, na ile namba inamhakikisha kama huyu anacheza namba fulani.
And that position has a number. That number, it identifies this person.
Sawa?
This is the number he's playing.
Unajua wachezaji hapa, mnaambia mmoja wewe mnajua.
You know the players in football.
Najua vijana wanajua. Mnajua wenyewe, mnajua sana, wenyewe mnajua sana ni nani?
You know the names. You know the players.
Wa Ulaya, mnajua nani?
Those international players, their name?
Messi, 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 Messi.
Messi.
Messi anacheza ngapi?
Messi plays which number?
Tuambie Messi anacheza ngapi? Mwenyewe tuambie Messi, mtuambie anacheza ngapi?
He plays which number in the field in football?
7.
Aha, si mnaona? Si mnaona?
See?
Messi mnasikia, mnajua kwenye position yake anacheza ngapi?
Messi, you know the position he plays in the field.
Sema amena.
Say amen.
Mwingine nani mnajua?
Another person you know, international player that you know,
Mwingine nani mnajua? Mimi kama mseme mimi nitawasema, sababu mimi nawajua.
you don't say, I will say because I know that.
Nani mwingine?
Who is that one?
Eh? Eh?
Ronaldo.
Ronaldo anacheza ngapi? Eh? Unasikia watoto? Unasikia?
You see, children know the name of Ronaldo.
Hivi sport position ni vitu vyenye vinajulikana.
The position is something that is known.
Lazima watu wakujue kama unacheza namba ngapi.
It's a must people should know you the number of position you have.
Hata kanisa lako labda lazima watu wajue position yako.
Even in the church,
Sema amena. Wewe unacheza namba ngapi?
which number are you playing?
Lazima watu wajue.
People must know.
Wakisema jina yako wanajua kama
When they call your name, okay, this one plays this number.
huyu anacheza wapi. Acha tuite huyu mwenye alikuwa anatafsiria.
Let me call this one that is interpreting.
Anaitwa nani?
She's called who?
Jocelyn anacheza namba ngapi? Tuseme basi.
Justin plays which number?
Anacheza namba ngapi?
Which number?
Sikuseme.
Can you see?
Sasa tutasema watoto, tunaenda kwa watoto.
Let me ask the children.
Watoto. Huyu anacheza namba ngapi? Anacheza wapi?
Which part do I play here in the church?
Jina yako watakuona wapi?
When they call your name, which position are you?
Unacheza wapi?
Where are you playing?
Sema amen.
Say amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sijui kama naanza kueleweka.
I don't know if you understand me.
Niko naeleweka? Sema amen.
Amen.
Lazima ukuwe mu position yako.
So must you have to be in your position.
Na Mungu anatafuta akuone ku position yako.
And God is looking to see you in your position.
Sasa watu wengi wametupa position yao, sauti ya Mungu inakuja inawauliza, where are you?
So many people have left their position. And the voice of God is asking them, uko wapi?
Uko wapi?
Where are you?
Jichunguze dada, jichunguze mama, kwa hii kanisa wala maisha yako unacheza position gani?
Ask yourself, my sister. Ask mama. In this in your life, which position are you?
Kama hauna position, nakwambia unapoteza kila kitu.
If you don't have a position, I want to tell you, you are losing everything.
Hautaona baraka za Mungu kama hauko position yako.
You will never see the blessing of God if you are not in your position.
Ukitaka Mungu akubariki, Mungu akuone kwa position yako.
If you want God to bless you, let God see you in your position.
Haujanisikia?
Ah, you not have this.
Haujanisikia? Acha niende huko.
Let me come this way.
Ukitaka Mungu akuinue,
If you want God to lift you,
baki position yako, Mungu atakuinua.
position, God will lift you.
Kwa sababu gani?
Why?
Atakuwa anakutazama, anakuona kwa position, anasema huyo, acha nimuinue, acha nimsaidie, acha nimubariki.
He will be looking at you and he sees you in your position. And he says, this one, let me lift you. Let me help you. Let me bless you.
Kwa sababu gani?
Because you are in the position.
Uko position yako. Sasa hakuna kitu chenye shetani anapiganishaka
So there's nothing that the devil fights.
sasa vile kuwa position.
You being in your position. Hallelujah.
Shetani hapendaki kuwa position,
The devil doesn't like you being in your position.
kwa sababu anajua ukikuwa position yako
Because he knows if you are in your position, he will never come against you.
hatakuweza. Sema amen.
He will never defeat you.
Kwa sababu gani?
Why?
Unasimama.
You are in your position.
Ndio maana shetani alipiganisha Adamu na Eva kusudi gani?
And that's why the devil, he fought Adam and Eve. Why?
Hawatoi
That he may remove them in their position.
na akaweza, wakajikuta toka position.
And he was able. And they found themselves. They are coming out of their position.
Walipotoka kuposition, Mungu akawakosa,
And when they came out of their position, God didn't find them.
akauliza Adamu,
He asked them, Adam, where are you? Uko wapi?
nimekukosa,
I've never found you.
nimekukosa kwa position yako.
You are nowhere. I can't find you in your position.
Mungu yuko nakuuliza, uko wapi?
God is asking you, where are you? Hallelujah.
Uko wapi kaka yangu?
Where are you, my brother?
Mtoto uko wapi?
You are children, where are you?
Kaka yangu uko wapi?
My sister, where are you?
Uko mu vitu ya kidunia dunia, unatopoteza poteza muda,
You are just wasting time with these worldly things.
kwa sababu nilikwambia hapa kuna kupoteza muda.
Because I told you there is wasting of time.
Unaweza kujikuta uko mkanisa lakini uko unapoteza wakati.
You can find yourself you are in the church, but you are just wasting time.
Hauwezi kuinuliwa,
You can't be lifted.
hauwezi kubarikiwa
You can't be blessed
kama uikale position yako.
if you are not in your position.
Kitaka kumwona Mungu mzima ajitukuze katika maisha yako,
If you want to see God alive, to be glorified in your life, stand in your position.
baki kwa position.
Hallelujah.
Mungu atakusaidia.
God will help you. Amen.
Tusome neno la Mungu,
Amen.
tusome neno la Mungu,
Let's read the word of God.
tusome katika Habakuki
Kitabu cha Habakuki
sura 2 mstari wa kwanza hadi 4.
2
Mstari wa kwanza hadi 4 nasema nini?
kuanzia mstari wa kwanza hadi 4.
Tusome haraka haraka.
Let's read so quickly.
Habakuki 2 mstari wa kwanza
Yes. 1
Mpaka 4 nasema nini?
up to 4.
nasoma, inasema hivi: Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Mimi nitasimama katika zamu.
I will stand in my position.
Aha.
I will stand upon my position, my watch.
Haraka. Tuendelee.
Mimi nitasimama katika zamu zangu,
I will stand upon my watch
nitajiweka juu ya mnara,
and set upon the tower,
nitaangalia ili nione atakaloniambia
and will watch to see what he will say unto me,
na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu.
And what I shall answer when I am reproved.
2.
2.
Bwana akanijibu akasema,
And the Lord answered me and said,
iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
write the vision and make it plain upon tables,
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
that he may run that that written in.
3.
Mpaka 4.
3.
Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
For the vision is yet for an appointed time,
inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake,
but at the end it shall speak
wala haitasema uongo
and not lie.
Ijapokawia.
Though it tarry, wait for it, because it surely come to pass.
Ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
It will not tarry.
4.
4.
Tazama, roho yangu hujivuna,
Behold, his spirit which is lifted up
haina unyofu ndani yake,
is not upright in him,
lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
but the just shall live by faith.
Piga makofi na vigelegele kwa Unaona, piga makofi.
Clap for Jesus.
Tunaweza kupiga makofi na vigelegele kwa Mungu. Hapa tunazungumza juu ya position.
We are talking about position.
Hapa tuko nazungumza juu ya Habakuki.
Here we are talking about Habakkuk.
Habakuki alikuwa ni nabii
Habakkuk was a prophet,
na alikuwa kuposti yake ya unabii.
and he was in his position of prophecy.
Nataka nikwambie posti ni kitu, position ni kitu kenye kinajulikana na watu wote.
I want to tell you, position is something that is known with everybody.
Na kama hauna position yoyote, watu hawajui position yako, ni kusema there is something wrong.
And if you lack your position,
Kuna kitu kenye hakiendeki kwa maisha yako.
ni kusema ya kwamba there's something that is wrong in you.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ukiona watu hawajui position yako, maana yake kuko kitu kenye hakiendeki.
If you find people doesn't understand their position, you have to look for a position.
Lazima utafute position. Sema amen.
Say amen.
Si mnanijua position yako?
Yes. You know my position.
Acha niite. Tukiita Pastor Sadiki, wache. Tukiita Sadiki, tunaona position gani?
If we call Sadiki, which position do we see in him?
Yes?
Pastorate.
Mnasikia? Mko mnasikia majina? Twende, mnaona nani?
Are you getting it now? If we call the name
Wa kwanza?
Missionary. Missionary.
Sadiki, which position?
Simuseme basi.
Missionary.
Aha.
Who is he?
Nyingine?
Missionary? An evangelist?
Evangelist.
Teacher of the world.
Hiyo ni mwenjo mko mnaona, sawa?
That is what you are seeing.
Ni mwenjo mko mnasema.
You are the one who is saying,
Mimi sijisemi, lakini nyinyi mnaangalia.
I'm not saying myself, it is you who is identifying me.
Ni kusema position haiombi watu wakuwe mu confusion.
I'm talking about confusion does not need people to be confused to know.
Watu wanapaswa kuidentify tu
People just need to identify you according to the work you are doing.
kufuatana na nini? Kazi. Ambia mwenzako uko na kazi gani?
Ask your friend, your neighbor, which work do you have?
Unaona kule kwetu
You see, at our place,
mzungu, sikia,
white man,
mzungu kusema akujue,
a white man to say that he knows you,
kitu cha kwanza nakuulizaka jina lako nani?
the first thing he asks you, what is your name?
Kisha nakuuliza sasa, una kazi gani basi?
The second thing he will ask you, which work are you doing?
Akisikia sema sina kazi,
If he hears you tell him, I don't have any work, he will say, ah.
anasema huyu mtu
He will say, this person,
fanya hivi,
do this.
kuna kitu kenye hakiendeki hapa.
There's something that is not right.
Sababu mzungu lazima ajue kama unafanya kazi gani mu maisha.
Because a white man has to know which work are you doing in life.
Sema amena.
Say amen.
Kama hajui kazi yenyewe unafanya maisha, maanake unamtia confusion.
If he doesn't know the work you are doing, then you are confusing him.
Na Mungu naye
How about our God?
anataka kujua unafanya kazi gani.
He also wants to know which work are you doing.
Position yako iko nini?
Which position are you?
Nataka niseme hivi, usikuwe mtu wa kuingia
I want to say this. Don't just be a person who enters and leaves.
na kutoka. Unaingia, unakaa na unatoka, unaingia, unaikaa na unatoka.
Are you getting me? You sit and you just march out. You just enter, you sit, you march out.
Hapana!
No!
Mungu anatafuta watu wa kazi.
God is looking for labor.
Maana Mungu anabariki nini? Kazi!
Why?
Ya mikono ndio position.
So the work of your hands is your position.
Kuwa na position
Having a position
ya kimwili
of the body,
na ya kiroho
of the spirit,
itakubariki, maana Mungu anatumika kiroho
it will bless you. Because God works in the spirit,
na anatumika na kimwili.
He also works in the body.
Mwambie mwenzako Mungu wetu ni wa kiroho na kimwili.
Tell your neighbor, our God is of the spirit and of the body.
Sema amen.
Say amen.
Habakuki alikuwa nabii.
Habakkuk was a prophet.
Alipokuwa nabii, alikuwa na position yake, watu wote walikuwa wanamjua kama ni nabii.
When he was a prophet, yes, he had his position and everybody knew him as a prophet.
Lakini Habakuki alipata shida.
But Habakkuk encountered a problem.
Alikuwa na prophesy juu ya watu
He was prophesying over people, and this thing come to pass.
na vile vitu vinatimilika, lakini yeye umaskini inampiga.
But himself was a very poor person.
Mwambie mwenzako
Makosa.
Mwambie mwenzako kataa umasikini, kataa umasikini, kataa umasikini, kataa umasikini, kataa umasikini.
Makosa. Tell your friend, refuse poverty. Refuse poverty. Refuse poverty.
Ambia mwenzako kataa pepo ya umasikini.
Tell your friend, I refuse the spirit of poverty.
Pepo ya umasikini. La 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 la.
No, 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 no.
Haujanisikia vizuri.
You not me.
Kataa pepo ya umasikini, kataa maisha yako, familia yako.
Refuse the spirit of poverty.
Mimi nakwambia hakuna pepo mbaya sana ya umasikini.
I'm telling you, there's nothing like the spirit of poverty.
Itakukosesha furaha, itakukosesha amani, itakukosesha nini?
It will cause you lack joy, peace. It will cost you even love.
Upendo.
It will cost you.
Utaanza kuchukia watu na
You will just begin to hate people who doesn't have a problem with you.
hawana shida na wewe.
Say amen.
Hivi vilimfikia Habakuki, niko nawaambia.
This is what Habakkuk got into, the one I'm telling you.
Habakuki alikuwa anaombea lakini alikuwa na hewa ambayo ilimpiga ya umasikini.
He was praying for people, but he had this breath that was of poverty upon him.
Hakuna kitu kibaya sana kumtumikia Mungu na uko maskini.
There's nothing bad like serving God and you are poor. Hallelujah.
Unanielewa?
Are you getting me?
Utakuwa mnini?
You will be like,
Utakuwa mbalance.
Lack of stability.
you will lack stability.
Utakosa stability.
You will lack balance.
Sema amen.
Say amen.
Lakini ukikuwa na pesa na unakuwa na Mungu,
When you have money and you have God,
hapa uko na pesa
you have money in your pocket and you have God, you just begin to dance.
na uko na Mungu.
Ainuliwe Bwana wangu.
Tufanye hivi kwa utukufu wa Bwana. Nafikiri watu wazima wao wananisikia, sawa?
I believe you are getting me.
Habakuki juu ya kukosa pesa
Habakkuk, because of lack of money, he went away from his position and he said, Yatosha, yatosha.
akatoka kuposte yake. Akasema hapana, enough is enough. Niko naombea watu lakini mimi sina pesa. Watu wanabarikiwa, mimi navaa magari hapa, navaa viatu vyangu viko vibaya.
I cannot pray for people and I don't have money. People be blessed while I'm in rags.
Hapana.
I am bad. It is impossible.
Akatoka akageukia Mungu hivi, akatoka kuposte yake juu ya nini?
And he turned to God. He left his position because of what?
Juu ya pesa.
Because of money.
Tuko pamoja?
Are we together?
Akageukia Mungu.
And he turned to God.
Alipogeukia Mungu, Mungu akasema hakuna shida, wewe kama unitumikii, mawe itanitumikia.
And when he turned to God, and God said, there's no problem. If you're not serving me, even the stones will serve me.
Akamwacha vile.
And he left him like that.
Mungu naye akamgeuzia uso hivi.
And God turned against him. God turned his face.
Kwa sababu gani?
Because
Alitoka kuposte yake kwa sababu ya nini?
he left his because of lack of money.
Ya kukosa pesa. Mimi nataka nikwambie, hata ukose pesa,
I want to tell you, even if you will lack money, remain in your position.
baki kuposte yako.
Amen.
Haujanisikia? Hata nikuye huko, hata ukose pesa, baki kuposte yako.
Let me come this way. Even if you lack money, remain in your position.
Sema amen.
Say amen.
Mungu akamkosa Habakuki.
And God did not find him in his position.
Habakuki akafikiri kama kukimbia posti yake ndio anamkomesha Mungu.
He thought that running away from his position will touch God.
Kumbe sasa ndio anapata shida sana,
He didn't realize that at the time he will be in problems.
magumu kuliko kupunguka,
The hard things, instead of reducing, it increased.
ikaongezeka.
Challenges increased.
Habakuki akajiona magumu inaongezeka sana,
Habakkuk saw himself,
akasahau kama
he forgot ya kwamba silver and gold belongs to God.
fedha na dhahabu ni vya nani? Vya Mungu.
It is for God.
Yeye peke akajikumbusha,
He reminded himself now.
akasema huyu ndio atanipatia pesa, tena mimi mwenyewe tena ninamkimbia,
And he said, he's the one who will give me money. And this, I'm the one running away from him.
ninapoteza muda wangu bure.
I'm just wasting my time.
Ilibidi Habakuki yeye mwenyewe tena, mwambie mwenzako, Habakuki yeye mwenyewe
It made Habakkuk himself. Habakkuk himself,
akarudi kuposti yake tena.
he ran back to his position again.
Aliporudi kuposti yake,
When he came back to his position, and that is now he wrote this message.
ndio pale kwenye ameandika akasema, nitasimama.
He said, I will stand.
Mwambie mwenzako, nitasimama kwa zamu yangu.
Your friend, I will stand in my position.
Mwambie mwenzako, nitasimama kwa zamu yangu
I will stand in my watch.
ili nione lile ambalo Mungu atakalolitenda.
I may see what God will do.
Simama position yako ili uone kile kenye Mungu atakufanyia.
Stand in your position. You may see what God will do.
Maana Mungu wetu ni mwaminifu, akishasema na anasema, lakini anakuhitaji ubaki kuposition yako.
Because our God is faithful. He will work and he will do. But he needs you to remain in your position.
Sema amen.
Say amen.
Wakati aliporudi kuposition yake, ndio pale mstari wa 4
When he came back to his position, that's why verse 4, God said,
Mungu akasema, mwenye haki wako
a righteous man will live by faith.
ataishi kwa imani yake mwenyewe. Haiko kwa imani yake.
He will live by his own faith. Do this.
Hapa ndio kuna kitu chochote.
That is where there is everything.
Maisha ukose upate, ile responsibility yako.
In life you lack, you get. It is your responsibility.
Kwenda mbinguni
Going in heaven,
ni responsibility yako.
it is your responsibility.
Kuolewa vibaya
Getting married wrongly, it is your responsibility.
ni responsibility yako. Kuolewa vizuri ni responsibility yako.
Getting married well, it is your responsibility again.
Kuishi maisha mazuri ya pesa
Living good life of money, it is your responsibility.
ni responsibility yako.
Ni jukumu lako.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Soma.
Read.
Watoto wenye wako nasoma.
The children are in school.
Kusoma ni responsibility yako.
Read. To study is your responsibility.
Kama ukusoma, kama utasoma,
If you don't study, if you study, you don't study, it is upon you.
ni wewe mwenyewe. Wewe utapiganisha na masomo, mzazi anakulipia shule,
It is you who will work hard in your, and the parent will pay for your fees.
kupata kwa masomo kushule
To succeed in education in school.
ni mzazi.
Is it a parent?
Nauliza, ni mzazi ndio atakia kupata kubali yako? Hapana.
No.
Kupata kushule,
To succeed in school, do this.
fanya hivi. Watoto fanya hivi. Kupata shule ni nini?
To succeed in school, to do what?
Ni nini? Ni kichwa yako.
Is your head, your brain.
Sema amen.
Say amen.
Na mkanisa ukianguka ni responsibility yako.
And in the church, if you fail, it is your responsibility.
Sijui kama nasikilika.
I don't know if I've understood.
Tuko pamoja?
Are we together?
Nitazungumza iko vitu 9. Lakini nitazungumza, mnaona nizungumze ngapi?
I'll talk about 9 things.
4, 5 vya basi.
I have 9 things to talk about.
Kwa hii poste vitu vyenyewe vinatuma ubaki poste yako ni 9, lakini mnaona nizungumze ngapi?
How do you see?
Mniambie mwe mwenyewe.
Things that will make you remain in your position is saying he has 9. But according to you, how many do you want him to talk about?
Unapenda nizungumze ngapi? Muda, time, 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 time. Nitazungumza ingine baadaye, lakini napenda leo nizungumze ngapi?
Because of time, oh, for today. For today, how many do you want him to talk about?
Ni 5, 4.
4 or 5?
Unasema ngapi? Nizungumze ngapi? Mmoja mtaniambia.
To talk about how many? It is you.
Eh?
4 or 5?
4. 5, eh? Moja 5, eh?
5 or 4?
Okay. Nazungumza 5, zingine nitazungumza ingine siku, sawa?
Let me talk about 5. The remaining I'll talk about it because of time.
Ya kukomboa muda, sawa? Niko ningali hapa, mwambie mwenzako niko hapa, ningali hapa.
I'm still around, I'm still here.
Nikusema tuko na vitu vingi vyenye tutazungumza, lakini ningali hapa.
I'll talk about it. We have a lot of things to talk about, but I'm still here.
Tutazungumza leo 5 tu.
But today, let me talk about 5.
Haraka haraka na tukomboe muda kusudi muda uko naenda.
Quickly, let us redeem time, because the time is fast spent.
Vitu vitano vyenye vitatuma ubaki kuposte yako.
5 things that will make you remain in your position as a believer.
Tuko pamoja?
Are we together?
Hivi uvikamate kwa sababu itakusaidia kujua jinsi ya kubaki kuposte yako. Ni vitu gani vitakusaidia?
Understand them very well, because they will help you.
Ni vitu vya maana sana. Watu wa shule wanastahili kuwa mnaandika, mtawasaidia sana kujua kitu gani kitakusaidia ubaki position yako,
Those who are writing, write them. For you to understand what is it that will help me remain in my position.
kwa sababu shetani hawezi kupenda hata saa moja ubaki position yako.
So the devil is against you remaining in your position.
Shetani hawezi kupenda hata saa moja ubakie kwa hii kanisa.
The devil is against you even remaining in this church.
Anajua ukibaki kwa hii kanisa utapata baraka.
And he knows when you remain in this church, you'll be blessed.
Sasa atakuletea vitu vya kukutoa kusudi ukimbie kanisa, ukose baraka zenye Mungu alikuwa anakuandalia kwa hii kanisa.
So he will bring things your way to confuse you, make you run away from this church with the intention of missing the blessing.
Tuko pamoja? Ni kusema kama Mungu, kama ubaki kwa hii kanisa na Mungu alikwambia kwa hii kanisa ndio utabarikiwa,
If you don't remain in this church, and it is a place that God told you, it is here that you will be blessed, you will lose.
utapoteza. Sikia niwaambie,
Listen, I want to tell you.
kama leo mimi niko Ulaya,
Like today, I'm abroad,
nicho nilibaki kupotea.
and I've remained in my position.
Nilipata maneno ya mingi sana,
I got a lot of words.
walinisema sana,
They talked against me a lot.
lakini sikujali ile maneno ya watu.
But I didn't listen to the words of people.
Nilijali neno ya nani?
I was concerned with the word of God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mungu amesema nini juu yangu?
God, what does God say about me?
Ile ndio nilifocus nayo sana.
That's the only one I focused upon.
Watu waseme manegativity, waseme vitu vingi, lakini wewe Mungu alisema nini juu ya hii kanisa?
Let people talk negative. Talk about people. But about you, what does God talk about this church?
Tuko pamoja? Kama unajua kama Mungu alisema na wewe juu ya hii kanisa, kuwa hapa.
If you know God spoke about you concerning this church and you are here, remain here.
Bakia hapa. Hata mbaki watu wawili,
Even if we remain two people, you be among the two that will remain.
wewe ubaki kwa wawili, hata wengine wote waende,
Let others go,
lakini wewe baki.
but you remain.
Ukiona mtu anaenda,
If you see people are going,
maanake haiko hapa.
because he is not of this place,
Unanisikia?
you've not heard me.
Acha niende huko.
Let me come this way.
Ukiona mtu anakimbia anatoka kanisa,
If you see people running away from the church, let it not disturb you.
isikusumbue, haiko kwa hii kanisa.
It's not of this church.
Mchungaji, ukiona Kristo anaenda, mwimbaji anaenda,
Pastor, if you see them going, while singers are going, let it not disturb you.
isikusumbue, haiko kwa hii kanisa.
They were not of this church.
Wewe baki poste yako.
You remain in your position.
Kama ni wa hii kanisa,
Even if it is of this church,
atarudi.
he will surely come back.
Si huyu mmoja.
This one. He has come.
Ulisema muda gani ya usema
You say, how many years have you been away from this church?
miaka ngapi?
How many years?
Ndio huyu anakuja.
That is, today he came.
Piga makofi ya vigelegele kwa Mungu wa Bwana. Sema amina.
Amen.
Hata mtu aende kama haiko wa hii poste, aende hatarudia. Ukiona mtu arudi hapa, manake haiko hapa. Lakini ukiona mtu anarudi, manake Mungu anamrudisha kwa poste yake.
If they go, even if they go and they have to go here, they will come back.
Na anakuambia wale wote wameenda,
Even if they tell you all have gone, if God called them here, they will come back.
kama Mungu aliwaita hapa, watarudia hapa. Sema amena.
Say amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Watarudi hapa, na kama hawarudi hapa, manake shetani amewakamata, na ni lazima tuwaombee ili warudi katika position yao.
They will surely come back. And if they don't come back, know that the devil has hold them. And it's a must we need to pray for them so that they may come back in their position in the church.
Kitu cha kwanza, tunaanza haraka
The first thing that will make you remain in your position.
kwa kuandika, waandike kitu kitakusaidia kusimama katika poste yako ni kuwa na purpose.
Those who are writing, write this. The first thing that will help you to stand in your position is to have a purpose. Kuwa na malengo. Have a purpose.
Inaeleweka?
Am I understood?
Na malengo.
Yeah.
Sikia nikwambie,
Listen, I want to tell you.
kama hauna purpose,
If you don't have malengo in your position, you will lose.
position yako utapoteza, utatoka.
You will go away.
Kitu kinye kinatuma mtu anasimama kwa poste yake
Something that makes person to stand in his or her position is that he has a purpose.
iko na purpose gani?
Which purpose do I have?
Hata munyumba, hata mu maisha, hata mkazi, kama hauna purpose, ninakwambia utachanganyikiwa na utatoka ku position yako.
Even in life, in the house, even in the job, if you don't have a purpose, I'm telling you, you'll be confused and you'll be away from your position.
Mtu mwenyewe anatulia Position yake
A person who uses his position well is a person who has a purpose.
ni mtu mwenye kuna purpose. Sasa uliza mwenzako, wewe uko na purpose gani?
So ask your neighbor, which purpose do you have in life?
Katika uimbaji uko na purpose gani?
In your singing, which purpose do you have?
Katika uombaji uko na purpose gani?
In your intercessory, which purpose do you have?
Worship team uko na purpose gani?
In your worship team there, which purpose do you have?
Piga hii uko na purpose gani?
Playing this instrument, which is your purpose of playing that instrument?
Kama hauna purpose,
If you don't have a purpose, you are wasting just your time.
utapoteza muda wako. Ukikuwa na purpose, itakusaidia kujua kwenye unatoka
If you have a purpose, it will help you to know where you are coming from and where you are going.
na kujua kwenye uko naenda. Hata shida itakuja,
Even if a challenge will come,
unatoka.
you will never leave your position.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Una purpose.
You have a purpose.
Hata mwanamke kama hana purpose na mume wake,
Even a woman, even if he doesn't have a purpose with his husband, with her husband, if they talk against him, he will leave that house.
wakimsema kidogo, anatoka mwenye nyumba, anaenda kwa mwingine bwana.
He goes to another man, gets married again.
Huyu naye anamsema kidogo, anatoka anaenda kwa mwingine bwana,
And this one also, he runs away again. He goes to get married to another man.
anazala mtoto kama vile kuku.
He gives birth to children like chicken.
Sababu gani?
Why?
Hana purpose mbele ya nyumba.
He doesn't have a purpose in that house.
Hata mume wako anaweza kukosea namna gani,
Even if your husband will be against you,
kama unajua kama niko na purpose mwa hii nyumba,
if you know you have a purpose in this house, you will remain there.
utasimama. Hautajali kusemewa, hautajali kupigwa, hautajali majaribu, utasimama imara, maana uko na purpose.
You will not care what they say. You will not care the people. You will not care You have a purpose.
Wewe uko na purpose gani mwa hii kanisa?
Which purpose do you have in this church?
Kama huna purpose, toka wende.
If you don't have a purpose in this church, just leave.
Toka mwa hii kanisa mapema sana, wende.
Leave early, leave early, leave this church early.
Usipoteze muda wako bure hapa.
Don't waste your time here.
Tunahitaji watu wa purpose wa hii kanisa.
We need people of purpose in this church.
Wenyewe watasimama, wanajua juu ya nini wako kwa hii kanisa.
Those who will stand and know why they are in this church.
Wangapi wanajua juu ya nini wako kwa hii kanisa? Watie mkono juu.
Those who know why they are in this church, can they raise their hands up?
Unawaona, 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 unawaona?
You see them?
Wako na purpose.
They have a purpose in this church.
Piga makofi na vigelegele kwa Mungu kwa Bwana.
Jesus and the
Sasa wewe uko na purpose gani kwa maisha?
So which purpose do you have in life?
Kama huna purpose, unapoteza muda wako bure.
If you don't have a purpose, you are wasting your time.
Kitu kitakusaidia kubaki kwenye position yako.
There's something that will help you remain in your position.
Kitu cha kwanza ni kuwa na purpose.
First thing, know your purpose.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ya pili,
Second thing,
kitu kenye kitakusaidia
this thing will help you
kuwa katika position, kutulia katika position yako
to remain and to become in your position is prayer.
ni maombi.
Amen.
Sikia nikwambie, maombi itakusaidia kutulia kwenye position yako.
Listen, I want to tell you. Prayer will help you be calm in your position.
Hii dunia iko na mambo mengi sana.
This world has a lot of things.
Hii dunia iko na majaribu mengi sana.
This world has a lot of challenges.
Usipoomba Mungu, ninakuambia utatoka vitu vya Mungu.
If you don't pray to God, I'm telling you, you will run away from the things of God.
Usipoomba Mungu, utakimbia kwa waimbaji.
If you don't pray to God, you will run away from singing.
Fasi yote
Any position you are in, you are in trials.
uko majaribu. Kila kitu chochote, position ya Mungu yote
Everything you have, in every position of God you are in, it has its own temptation.
iko na majaribu yake. Tuko pamoja?
Are we together?
Ukiacha fasi yote uende, aseme uende mkanisa, utaenda kuta aseme ni wa malaika, ndio utakuwa mkilo. Hapana, mwambie mwenzako
There is no way you will go in the church and say, this church, all of them are angels. No, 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 no.
Fasi zote kwenye utaenda,
All position and wherever you go,
kama ukikuwa position ya Mungu,
if you are in the position of God,
usipoomba Mungu
if you don't pray to God, you will run away.
utakimbia. Tuko pamoja?
Are we together?
Utafanya nini?
Will do what?
Utakimbia.
You will run.
Kitu kitakusaidia
Something that will help you
kusimama kwenye position yako.
to remain in your position.
Mungu nyuma yako
It is God behind you.
ni maombi.
It is prayer.
Mwambie mwenzako, omba sana,
Tell your neighbor, pray a lot.
utapigwa na magumu. Shetani iko na mission ngapi? Mission ngapi?
The devil has three missions: to steal, to kill, and destroy.
Kuiba, kuua na kuharibu. Ndio mission ya shetani.
Sasa kama hauombi Mungu, kama uombi Mungu,
That's the three missions of the devil. If you don't pray to God,
mtu mwenye atakupiganisha
the person will fight you.
usifikiri ni wa mbali.
You don't think it's a person from far.
Anaweza kuwa rafiki yako, mama yako, dada yako, pasta mwenzako,
Can be your friend, your mother, your sister, your fellow pastor will fight you.
piganisha. Tuko pamoja?
Are we together?
Kukupiganisha yake,
To him fighting you, to say that he will fight you, is to make you come away from your position.
kusema kupiganishe, kutoa position yako. Akisha kutoa position yako,
If after succeeding removing you from your position, he begins to celebrate.
na shetani anasema
And the devil begins to say, "Ah, I have won."
alikuwa anajiona, alikuwa proud kumeweza.
He was proud of herself. Now I am.
Alikuwa anajiona anaimba.
He was singing here, hallelujah.
Amesha kuona mapua hivi. Anasema, shetani ndio atakuwa kwanza kufurahi.
The devil will be the first person to celebrate.
Na yule mtu mwenye anakupiganisha ndio atakuwa kwanza kufurahi.
And the person who is fighting you will be the one to celebrate you.
Juu mtu kama anakupiganisha,
So if somebody is fighting you,
hakupiganishi kwa bure.
he's not fighting you for nothing.
Anataka akuchafulie,
He wants to confuse you or to
akuchafue, akuchafue, kisha akufukuze kupote.
muddy you. And then he chases you away.
Akishaona wewe unaenda,
After seeing you, you are gone or you are going, he comes and now starts.
yeye anatawala. Mwambie mwenzako ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Na wale watu wenyewe watakupiganisha wako mbali.
Amen. And those people will fight you.
Usifikiri wako mbali.
Don't think they are far from you.
Wako hapa hapa jijini.
They are just here.
Hawa moja wako mkanisa.
And some of them, they are just here in the church.
Na wako wanafanya nini?
And they are just looking at you.
Wako na nitazama.
They are just looking at me.
Uko unapiganisha mwenzako, unatafuta nini?
You are fighting your friend. What are you looking for?
Sasa kitu kitakusaidia kusema ushinde huyu mtu
What will help you? Even to overcome that person.
ni nini?
In prayer. Prayer.
Ambia mwenzako omba sana.
Tell your friend, pray a lot.
Kama muombi sana, mimi nakwambia kwa hii kanisa
If you don't pray a lot in this church, I am telling you,
mtatoka maiposition, mtajikuta maombi wanakimbia.
all of you will go away from your positions.
Na tunakataa katika jina la
Wow!
Yes.
Wengine waende lakini wewe baki. Mwambie mwenzako wengine waende lakini wewe simama. Mwambie mwenzako wengine waende lakini mimi nitabaki. Simama, mwambie mwenzako pale. Ambie mwenzako wengine waende lakini mimi nitabaki hapa, nitabaki hapa, nitabaki hapa, nitabaki hapa.
Celebrate Jesus.
Hata wengine waende lakini wewe ubaki.
You remain.
Usikubali mtu akutoe kuposition yako.
Don't to take you from your position.
Usikubali shida ikutoe katika position yako.
Don't allow trouble to take you from your position.
Usikubali njaa kukutoa katika position yako. Usikubali maneno ikutoe katika position yako. Usikubali pesa ikutoe katika position yako.
Money to take you from
Usikubali ndugu yako akutoe katika position yako. Usikubali shetani akutoe katika position yako.
to take away
Simama imara. Mwambie mwenzako simama imara.
Tell your friend, stand firm.
Simama.
Stand firm.
Mungu anakuwa anabariki kwa dakika ya mwisho.
God will bless you in the last minute.
Pale kwenye unaona ninakosa, ninashindwa nifanye nini?
Wherever you see you are unable, what will I do?
Mungu anashuka.
God will come down and will work for you.
Anafanya kazi. Najua kama kuna watu wengi wanachoka mwa kanisa.
I know there are a lot of people are getting tired in this church.
Mtu anajiuliza tangu nilikuwa mwa kanisa, mbona nione havioni, sioni vinaendelea.
People are saying, for the time I've been in this church, why is it that I'm not seeing any good thing?
Nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuna watu wako hapa
I hear the Holy Spirit of God telling me those words.
wamechoka.
They are tired.
Nataka nikwambie leo usichoke.
I want to tell you today, don't get tired.
Baki.
Remain.
Baki kuposition.
Remain in your position.
Baki.
Remain in your position.
Hata watu waende, lakini wewe baki.
Let people go. Remain in your position.
Mungu atakubariki.
God will bless you.
Mungu angalie watu.
God does not look at the crowd.
Mungu anaangalia mtu.
God is looking for a man.
Na yule mtu ni wewe.
And that man is
Wewe Yako
Look at the way you will stand in your position and you pray to God, and God will help you.
na uombe Mungu, na Mungu atakusaidia. Simame hivyo hivyo tunapomaliza. Tunabakia tatu.
Let us remain standing as we finish the remaining.
Ya ngapi?
Ya tatu.
Ubaki tu vile vile. Wala mtaandika, mwikae kwa sababu mtaandika.
Those Just right while you are standing, we want to finish.
Labda mtaandika. Mwikae juu, labda mtaandika.
Oh,
Mwikae. Mwikae, labda mko mnaandika.
Oh, those who are writing.
Ya tatu, ya tatu, kitu kitakuingiza katika position, kitu kitakusaidia katika position yako.
The third, third thing, That thing that will help you remain in your position
Ni unyenyekevu.
Is humility.
Ambia mwenzako nyenyekea.
Tell your friend, humble.
Nyenyekea mama.
Humble, mama.
Usiwe proud in life.
Not be proud in life.
Ukikuwa proud nakwambia utapoteza kila kitu.
If you are proud, you lose everything.
Ukikuwa na kiburi utatoka kwa hii kanisa.
If you are proud, you will walk away from this church.
Kwa sababu mtu ni mtu.
Because man is just man.
Ambia mwenzako mtu ni mtu.
Tell your friend, man is just man.
Mtu atakupenda leo, kesho huyo huyo tu atakuchukia.
Man will love you today, and tomorrow he will hate you.
Huyo huyo atakusema.
Tomorrow he will talk about you.
Lakini nyenyekea.
But just humble.
Usiangalie mtu, usisikie mtu.
Don't look at a man. Don't listen to a person.
Focus kwa Mungu
Focus unto God, and you will humble.
na utanyenyekea. Tulia katika maisha yako, Nyenyekea katika uvumilivu wako
Rest in your life. Humble in your humility.
na utaona mkono wa Bwana.
And you will see the hand of God.
Sema amen.
Say amen.
Hakuna mtu mwenyewe hanyenyekeake anaweza kutulia.
Nobody who is unable to humble can remain quiet at one place.
Hawezi kutulia kama unyenyekei.
You will never remain quiet if you don't humble.
Tulia chini ya mikono ya miguu ya watumishi wako.
Rest in the feet of the servant of God.
Heshimia watumishi wako.
Respect the servant of God.
Heshimia wachungaji wako.
Respect your pastor.
Heshimia, sababu walishapakwa mafuta,
Because they are already anointed of God.
lazima uwaheshimie.
It's a must you need to respect them.
Watu wengi leo wako wanapoteza baraka juu ya kadharau.
Today people are losing their blessings because
Kama Mungu amekuchagua mtu, mheshimie jinsi alivyo,
if God has chosen somebody, just respect that person the way he is and humble.
unyenyekee, Sababu kuna mafuta ambayo yanashuka pole.
Because there is already oil that is flowing upon that person.
Usimdharau, maana ukimdharau Mungu atakudharau.
Don't look down upon him or her because God will do the same.
Biblia inasema mtu akinitumikia baba yangu atakuwa mbinguni atafanya nini?
Because the Bible says, if the person serves me, my Father will in heaven.
Atamheshimu. Kama unajua mtu anatumikia Mungu,
If somebody is serving God,
mheshimie,
respect him,
nyenyekea,
humble before him,
na Mungu atakusaidia.
And the Lord will help you.
Acha kumsema,
Don't talk about him or her.
Acha kusema sema sana.
Don't backbite him or her.
Vitu vinaua kanisa zaidi.
These are the things that kill the church most.
Niliwaambia ni vitu viwili,
I told you there are only two: words
ni maneno na kusikia.
And hearing.
Acha kusikia sikia,
Don't listen to things.
Acha maneno mengi,
Talk.
Acha maneno mengi,
Refuse a lot of words.
Kuwa na neno kidogo.
Just have few words with you.
Mtu wa Mungu haiko kusema sema sana.
A person of God is not a person of talking so much.
Sema sema sana, ni mtu wa Mungu.
If you see someone is talking too much and is a person of God, servant of God,
Tuwe utie question mark,
weka alama ya dukuduku.
Sababu huyo mtu wa Mungu asema sema sana.
Because a person of God does not just talk talk.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ukiona mtu wa Mungu anasema sema sana,
If you see a servant person of God just talk talk talk, Weka nini?
tia nini? Tia question mark, alama ya kwa sababu gani?
Alama ya mshangao ama ya Ya swali.
Mtu Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu
Because a man of God
kusema sema,
is not a person of talk talking many words.
Kusema yake, kusema yake
His conversation or his talking, it is prayer.
ni maombi.
Amen. If you see him talking, prayer.
Mlinisikia huku? Mlinisikia huku? Kusema ya mtu wa Mungu ni nini?
Conversation of a man of God, of a servant of God, is prayer.
Sasa wewe unasema nini?
What do you converse? What do you talk?
Uliza mwenzako, wewe unasema nini?
What do you talk? What is your communication?
Ulize mwenzako, wewe unasema nini? Ya nne,
The fourth thing,
ya nne ni uvumilivu.
the fourth thing.
Uvumilivu.
Thank you, Mama. Patience.
Ambia mwenzako kuwa mvumilivu.
Tell your neighbor, have patience.
Tumwambie mwenzako kuwa mvumilivu.
Tell your neighbor, have patience.
Kama uko mvumilivu, hauwezi kubakia position yako.
If you're patient, if you lack patience, you can't remain in your position.
Mtu mwenye anatulia kwa position yake
A person who remains in his or her position is a person who is patient.
ni mvumilivu, anavumilia mateso.
He is patient in the trials, in temptations.
Si niliwaambia ushuhuda yangu?
I told you my testimony.
Mimi nilikuwa nafanya nini?
I told you that I used to knit
Nguo yenye iko na nini?
my trouser.
Na nini?
And what? With shoes that are
Viatu vya tofauti.
with different shoes.
Lakini nilivumilia, nilivumilia.
But I was patient. I was patient.
Mungu akafanya hivi,
God did like this.
akani
He removed me from down and lifted me up.
Na wewe ukivumilia,
Even you, if you remain patient, God will do what?
Mungu atafanya nini? Atakutoa chini, anakupandisha.
Remove you from down, lift you up.
Tunafuata
Are we together?
ya mwisho na nimalizie.
The last thing as I finish,
Kitu kenye kitakusaidia
that thing that will help you
kutulia katika position yako
remain calm in your position
ni kuwa serious.
is being serious.
Serious vipi? Serious kwa Kiswahili wanaita nini? Serious. Huyu yuko serious.
What serious in Kiswahili?
Si mseme Waswahili, si watu wake Kenya mtu Kiswahili tena. Kumaanisha? Kumaanisha tu serious. Mseme Waswahili sijui serious. Wala tuende mnaisikia hivi, twende kwa hiyo serious.
Sound serious.
Tunaenda tu serious, sawa? Nafikiri nikisema serious wewe wote mnaelewa. Kuwa serious kwa position yako.
To be serious, be serious in your position.
Kuna watu wengi wanapoteza position yao juu ya kutokuwa serious.
People lose their positions because they are not serious.
Unapenda kula cheza na
You are just playing with your work is just to play with your wife, you play with your man, and you are just laughing, you are doing this.
mwanamke na mwanamke, kucheka cheka ovyo ovyo, unapenda kwa baba mizamu ya ovyo, anapoteza position yake.
Lack of seriousness, you lose your position.
Uta lose position yako kutokuwa na serious.
You lose your position
Tuko pamoja?
when you lack seriousness.
Kama uko mwimbaji, be serious.
If you are a singer, be serious.
Kama uko mwombaji, kuwa serious.
If you are an intercessor, be serious with what you are doing.
Usikuwe mtu atakuchezea.
Don't be a person who will be playing.
Tuko pamoja?
Yes.
Usioneshe hali ya ujinga.
Don't show some stupidity in what you are doing. Some foolishness.
Kama Mungu amekuita kwa position hapa kwa hii kanisa,
If God has called you in a position in this church, be serious.
kuwa serious. Hapana kufanya ujanja. Usifanye ujanja. Tuko tunafuatana?
Don't be cheap. Don't be lazy.
Watu wengi hawako serious kwa position yao.
Many people are not serious in their position.
Na ndio maana Mungu anawaacha vile vile tu.
And that's why God has just left them like that.
Unamuona ni pastor lakini haiko serious.
You see him as a pastor, but he's not serious.
Pastor yuko anacheza nyimbo za John nani? John, nyimbo za Ndombo.
You see a pastor, when you come to Ndombolo songs, he's there dancing.
Haiko tu wa pastor, hata waimbaji eh?
Even the singers,
Labda wewe mko mnaona kwa tunasema watu wote na waimbaji.
Even the singers, they just dance to any song.
Wengine waimbaji nani? Wengine mwimbaji gani mnajua?
Another singer that you know,
Mwenyewe mnajua wa kidunia.
that sings the world songs, secular songs.
Eh? Si mseme wa jina zao. Lucky Dube unajua.
Hey.
Nauliza huyu yuko serious? Nauliza iko serious?
Are you serious?
Mimi nauliza simu nijibie. Huyu mwenyewe kunacheza Lucky Dube.
I'm asking you, you are a believer and you are dancing to secular songs and the gospel songs all together.
Na ni mwimbaji. Iko serious?
Are you serious?
Haiko. Natoa mfano ya uimbaji kwa sababu nikuoneshe kwenye huko
I've given an example of singers because that is where the problem is.
kuwa serious.
Be serious.
Kama unasema kitu
If you are saying something, be serious about that thing you are talking about.
na uwe serious kweli. Kama Mungu alikuita, kuwa serious.
If God has called you, be serious.
Watu waone serious wako.
Let people see your seriousness.
Mtu mwenye haiko serious dunia ni mmoja tu, Shetani.
Someone who is not serious in this world, it is only one.
Anageuka kama maneno, lakini mtu mwenye iko serious anasimama imara.
He just changes. But a person who is serious, he remains firm.
Simama tuombe.
Stand so that we may pray.
You are Alpha and
We worship you alone. You are worthy to be
Tunaweza tia mikono yako juu. We give you, we give you glory.
the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Tunaweza kufungua kinywa chako kuombea mambo matano ambayo tulizungumza.
I just want you to open your mouth and pray for these five things we have mentioned.
Uombee uvumilivu ndani yako. Uombee Mungu akusaidie uwe serious katika position yako.
Pray that God may help you to be serious, to remain.
Uombee Mungu akusaidie ukuwe mvumilivu ndani ya maisha yako.
Remain that God will help you to have patience in your life.
Akusaidie katika mambo matano ambayo tumezungumza.
That He may help you in this five things.
Pasipo Mungu hautaweza.
Without God, you can never make it.
Utakimbia position yako.
You will run away from you will run away from this because of the hardship, because of the difficulty, because of the hardship, because of lack of money, because of
Utatoka mwa hii kanisa kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya magumu, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya kukosa hela, kwa sababu ya kusemewa, kwa sababu ya magumu.
hardship.
Hautaweza hata kujiombea Mungu akusaidie.
You will never be able to
Omba Mungu akusaidie, omba Mungu akusaidie ili usimame katika position yako.
help stand in your
Mwambie Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu.
God to
Mungu akujaze nguvu katika kanisa hii.
God
Mungu akujaze nguvu katika wito wako. Mungu akujaze nguvu katika position yako.
strengthen
Katika kazi yote yenye uko unafanya, utapita majaribu, utapita magumu, lakini simama imara.
every work that even in
Ambia Mungu akuwezeshe. Ambia Mungu akupigania vita. Ambia Mungu akupigania matatizo. Ambia Mungu akupigania kusemewa. Ambia Mungu akupiganie
God fight for you.
na maadui zako.
Even your enemies.
Akupiganie na maadui.
Let God fight for you even with your enemies.
Maana maadui ni wengi katika maisha yako.
Because enemies are many in your life.
Maadui wako wanakutafuta wakuondoe katika position yako.
Enemies are there. They will move you from your position.
Maadui wako wanakutafuta utoke mwa hiyo nyumba, uache baraka zako, utoke mwa hii kanisa.
Enemies are after you. They will come away from your house. That will leave your blessing. That will move away from the church.
Wanaanza kukuchokesha, unajisikia unachoka, unasikia unavunjika moyo, unajisikia hauna tena furaha ya
They might make you feel tired. You feel that tired. You are broken. You feel you have no joy after
anakuiba furaha yako,
The devil stolen the joy of
anakuiba furaha ndani yako, unajisikia hauna furaha tena kumtumikia Mungu.
You will see the joy Feel you have no joy.
Hiyo ni alama ya shetani, hiyo ni alama ya shetani.
These are the works The work of
Unakosa amani, unakosa amani ndani yako.
you have peace.
Hiyo ni alama ya shetani ili ukuondoe katika position yako.
That is the work of the devil.
Lakini leo Mungu anakuja tena kukujaza nguvu za Roho Mtakatifu, kukuwezesha tena, kukujaza nguvu ili usimame imara, ili usimame katika position yako, ili usimame katika uimbaji wako, ili usimame katika uombaji wako, ili usimame katika uchungaji wako, ili usimame, usimame.
God is May stand.
Tia mkono wako juu tuombe na tumalize.
I want you to raise your hand up as we pray.
Tia mkono juu nikuombee.
Lift your hand up as we pray.
Kama unajua umeshavunjika moyo, unajisikia unachoka kwa sababu fulani, mimi sijui, wewe unaijua.
If you know your heart broken, you feel you are tired because of the problem that you have.
Tia mkono wako juu tukuombee Mungu, ili Mungu akuwezeshe, ili Mungu akujalie neema.
I want you to raise up your hand. I want to pray for you. If God may help you, if God may give you the grace,
Maana ninajua wewe hautatoka position yako.
because I will not
Shetani ameshindwa, alitaka kukutoa katika position yako, lakini leo ameshindwa shetani.
The devil is defeated. He wanted to take you away from you. He is defeated.
Leo utabaki katika position yako.
Today will
Leo utabaki kwa hii kanisa. Leo utabaki kwa mwimbaji.
Rudishe tena Kama vile ulivyorudisha Habakuki.
Restore him back. The way you restored
Alirudia katika position yake.
Came back to his position.
Alikuwa ametoka katika position yake, lakini leo Bwana, ninaona unamrudisha tena, Ninaona unamjaza nguvu tena, ninaona unamwezesha tena Bwana, katika hii kanisa, katika maisha yake, katika jamaa yake.
Today, God, I see you are restoring. I see you are You are helping him in this church, in his life, In his family.
Ninaomba Mungu msaidie asimame imara, maana yeye ndio Redeemer, Yeye ndio mkombozi wa kanisa lile, Yeye ndio mkombozi wa jamaa yake, Yeye ndio mkombozi wa nchi hii ya Kenya.
God to He will stand firm because he will stand. The Redeemer of this church. The Redeemer of his family. The Redeemer of this country, Kenya.
Najua Mungu utamsaidia katika maisha yake, Katika jina la Yesu Kristo.
I know God will help in his life. In the name of Jesus.
Tunapiga makofi.
We celebrate
Kwa Bwana.
God bless you.